Wametutesa ndugu yangu. Bwana Yesu asifiwe. Watu wametutesa, mimi nimewaona. Mtu anaweza kuwa na mdai, na rafiki yangu mmoja, unaweza kuwa umefanya kazi una mdai, lakini wewe umefika wakati wa kwenda, unajaribu kumwambia kumshtua shtua, bwana vipi? Yesu ako na ile nini na ile huyu anategemea mimi, tabidi atazunguka, atafanya mise zake, atafanya hivi, mwisho atafanya nini? Ndugu yangu, tabidi utulie, tabidi utulie. Yes, ila amalize shughuli zake baadaye. Sasa hata naweza akakwambia nitakutumia. Haki ya Mungu, mimi wacha niwaambie ukweli, watu wako, eh? Na unapo pesa mwezi noja nini kidogo na yeye atuli atuli. Yes, so watu wako mchungeni sana na hizo misaada. Bwana Yesu asifiwe. Bartimayo alipoona, aliposikia huyu jamaa nampenda sana, maana ni kitu ama ni somo kubwa sana kwake, ambapo Yesu alikuwa anataka tufanye nini? Tujue. Aliposikia Yesu anafanya nini? Anapita, akapaza sauti. Watu waliokuwa wale ndio wanampa msaada walimnyamazia. Ni sawa, tunajua walimnyamazisha, lakini yeye alikuwa anajua hali anayopitia. Amechoka na kuombaomba. Hii anataka tena afanye nini? Anapokuwa mzima ataenda jitafutie. Bwana Yesu asifiwe. Mara nyingi mimi na kusema huenda huyu jamaa alipewa ndizi ambayo imeoza. Yes. Maana ukiwa kiuoni ni lazima chochote utashika. Hiyo ndio kimekuja. Bwana Yesu asifiwe. Kuna hapo wana wenye wanachezesha nini vipofu hawaoni. Lakini wasahii wameenda shule, anaweza kushika tu hii kitu akajua. Eh? Lakini mtu anaweza akamchezea akampa, tuseme kwa mfano coin ile ya moja. Lakini unawapata tu wameziweka kando, maana zina maana. Bwana Yesu asifiwe. Yeye ameshika vizuri coin anafikiria, lakini anagusa nagusa, anasema hivi moja, anaweka pale kando, na unapata zimejaa pale. Sasa mtu na yeye yule, ama ni vijana, hata wanaweza kuwa vijana, wametarajia hii ndugu hii. Jameni wapendwa, tutoke huko, tutoke huko kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio hivyo hivyo, tutoke huko. Msaada ni mbaya, unadharauliwa, unatukanwa, huwezi kuwa na heshima. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Yesu alikuja akafanya nini? Wacha niwaambie, msaada unaisha. First King 17:7. Msaada unaisha. Wafalme wa Kwanza Wafalme wa Kwanza 17 tanzia 7. Ikawa baada ya siku kupita, kile kijito kikakauka, kile kijito kikakatika, kwa sababu mvua haikunyesha katika. Hebu tuanzie moja tuweze kupata hiyo. Basi Eliya Mtishbi wa Wageni wa Gileadi akamwambia Ahabu, kama Bwana Mungu wa Israeli aishivyo, ambaye ninasimama mbele zake, hakutakuwa na umande wala mvua miaka hii, ila kwa neno langu. Neno la Bwana likamjia kusema, ondoka hapa, geuka oende upande wa mashariki, Ujifiche karibu na kijito cha Kerithi